Aliyekudanganya kama wali ni chakula cha jioni kila siku anataka kukumaliza, na mimi nakwambia unakwisha kila dakika unapokula wali. Nielewe tu hivyo. Na kama bado unakula sembe, nisikilize, hicho sio chakula chako wewe, panya hali sembe. Lakini cha mwisho mimi kinachoniudhi kabisa, mwanamke ambaye bado anategemewa kupata watoto wa kila wali, ninashindwa kumwelewa. Lakini mwenzi wake ndio balaa. Simkubali mwanaume anayekula wali hata kidogo. Yaani wewe sema utakachokisema na sijali chochote, mwanaume anayekula wali anajidhalilisha. Ndivyo nilivyosema. Kula wali kama unakufa na njaa. Kwa nini nikwambie kitu? Sikiliza, mwanaume dozi yake anayodaiwa nayo, tena especially kama anategemea kuoa siku moja, ni dozi ya the best protein, the best mineral, the best vitamin, the best of him, ndio inayotoka mara moja pa. Ni lazima awe amekula vizuri sana. Hauwezi kufidia kijiko kimoja kile unacho nani hii hivyo. Hauwezi kufidia. Hasa wewe unapokula wali unajipunguza kila dakika unapokula wali, you become less of you na makusudi ulioumbwa nayo. Labda kama wewe unategea majukumu yako yale mengine. Na hatutaki watu wanaotegea. Lakini ikiwa hautegei, wali is not food for you. Mungu alinifanya mwanaume nile chakula cha kiume, na Mungu alikupa kuwa mwanamke kwa ajili ya chakula kilicho sawa. Mpaka uzee wako utamfurahia Mungu. Mungu nakubariki sana. Yaani kama utabadilika kwenye vitu vyote, lakini fanya mazoezi, alafu acha kula vyakula vilivyokobolewa. Vyote vilivyokobolewa. Unakula chapati, mwanaume mzima unakula chapati na supu, hata huoni aibu. Yaani unakula mandazi, eti mwanaume huyu una ngozi nyeusi, unakula andazi, unakula andazi. Kula basi hata andazi na maharage, unakula tu andazi. Unakula ngano nyeupe, mchele ni mweupe na masembe nyeupe. Alafu unatembea mwanaume umekaa kule, umekaa namna hii, umekaa namna hii. Sikiliza, umebeba magonjwa. We ni mgonjwa.